Hizi ni ripoti za Jahazi Online TV. Tupo katika maonyesho ya 12 ya kibiashara Zanzibar International Trade Fair. Si kama Jahazi TV tumetinga kambi hapa katika haya maonyesho ya kimataifa. Katika maonyesho haya pana wafanyabiashara mbalimbali.
Na tuna vyuo 80 Tanzania bara ambao vinaendelea kutoa mafunzo mpaka sasa. Kwa hiyo fursa ni kubwa, inaendelea kupanuka na vijana wataendelea kupata mafunzo. Tupo hapa Zanzibar kwenye maonyesho ya 12 kwa lengo la kuhamasisha vijana, kuambia kwamba ufundi stadi unalipa na fursa kama zote. Ni ufundi stadi, fursa kama zote, ufundi unalipa. Kwa hiyo wakaribia katika vyuo vyetu wapate mafunzo ya ufundi stadi. Tuna kampuni yetu Tanzu VETA.
Ehe.
Hii hapo unaweza kujiuliza ni ya nini? Hii ni kwa ajili ya kuwekea simu.
Okay.
Pengine uko pale ofisini, Ehe, unaweza kuweka simu yako hapo ukaendelea na mambo yako mengine.
Vijana wale wanapenda kuchati. Ehe, ukafanya mambo yako mengine hapo. Okay.
Yaani pana watu mbalimbali ambao wanafanya biashara zao kama hizi za ungo, wapo wanauza mafuta ya ngozi ya kukuza nywele. Yaani ukija katika maonyesho haya ya Zanzibar unapata vitu mbalimbali, na cha kushangaza zaidi tulipita katika Wizara ya Madini. Hapa utajifunza madini mbalimbali, yanauzwa kiasi gani, yanapimwaje. Lakini si hilo tu, yupo huyu mtaalamu ambaye anauza perfume na air fresh za ndani ambazo ni nzuri na wametengeneza kwa mitishamba, mfano vile karafuu na vitu vingine vinavyopatikana hapa Zanzibar. Na Zanzibar kama kawaida hatuachi asili yetu. Hapa pana vyakula mbalimbali vya asili ambavyo unaweza ukajipatia. Nikusii tu usibanduke hapa Jahazi Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.